Kufanya mazoezi mara kwa mara kunasaidia mwanadamu kujiimarisha kiafya na kuepuka magonjwa madogo madogo. Lakini katika ufanyaji mazoezi kuna wale wanamudu gharama ya kwenda sehemu ambazo zina vifaa vya kisasa, ili hali wengine hutegemea vifaa ambavyo wamejiundia wenyewe nyumbani tu. Na ni kwamba katika mtaa wa Kibra hapa jijini Nairobi kuna klabu moja iitwayo Muscle Beast na ambayo vifaa vyake ni vya kienyeji, wanatumia hao kufanya mazoezi kwa gharama nafuu. Kwa umbali utaliona ni kama jaa la taka au zizi la ng'ombe, lakini ukweli ni kwamba hapa ni mtaani Kibra, eneo la Kamkunji. Hapa ndipo inafanyia mazoezi yake klabu hii ya Muscle Beast ambayo iliasisiwa takriban miaka 2 iliyopita, na kwa gharama ya shilingi 5,000 wamemudu kujinunulia na kujiundia hivi vifaa ambavyo wanatumia hapa, kwa manake hawana uwezo wa kwenda kufanya mazoezi katika maeneo ambayo yana vifaa vya kisasa.
Hapa tuko na gym ya kitambo kwa sababu hatuna hela ya kutumia kulipa gym ya kisasa. Sasa inabidi tunatengeneza kama mawe hizi, na tunatumia plastic, simiti na mchangarao na chuma kidogo kuunganisha ili pia sisi tuweze kuwa kama wengine, kwa sababu huwa ni fitness mzuri sana.
Nice, twende.
Hapa tunafanya tu mtaa karibu mali tunaishi kwa sababu hatuna place, hatuna mali tunaweza fungua gym ama mali tunaweza lipa gym, kwa sababu unapata gym hela unasikia 5,000 kwa mwezi. Sasa sisi kama vijana bado hatuna kazi pia, inabidi tutumie hapa space padogo mali tunayo.
Mazoezi haya yana umuhimu upi?
Mtu anakuwa fiti sababu unapata kama kuna mali na kazi, juu sisi ni vijana lazima tufanye kazi ngumu ili tupate ya kesho. Sasa inatubidi inatusaidia pia.
Na je, kuna madhara?
Madhara ya hii wapata kuwa hazitoshani, haziendani. Naam, kilo ya hii tunapata labda hii unapata iko na kilo 10, iko na kilo 8, sababu hatuna ratili ya kupima.
Haiwezi kuathiri kimwili ukiinua mkono mmoja
Itakuathiri kwa sababu unaona nikipiga napiga moja, mbili, tatu, sasa itabidi nibadilishe tena, kuja napiga moja, mbili, tatu, sasa itakuwa nimebalance.
Twende.
Tamu.
Nice, twende. Nice, twende.
Twende. Wajua watu wengi wanaona like tukibeba hizi vitu tutapiga watu huku nje, sababu wanaona like umejaza kidogo. Sio hivyo wanafikiria. Hii ni kwa tu fiti.
Kutoka mtaa wa walalahoi wa Kibra hadi mtaa wa walalahai wa Lavington. Hapa mna sehemu hii ya AVF iliyo na vifaa vya kisasa.
Equipment are coming from United States of America. And it's a gym that is somehow different from other gyms in the sense that we have diversified. You can see we have a different spin room from the aerobic studio, which is also different.
Hapa pia mna makocha waliohitimu.
Anytime a client is here, there will always be somebody to guide you or take you through.
Ada ya kulipia mazoezi hapa ni shilingi 5,000. Pembeni mwa eneo hili mna ulingo wa ndondi na uwanja mdogo wa soka. Ama kweli utengano wa maskini na tajiri ni wa dhahiri.